Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, wanayanga wao wanakuambia wameshaweka kambi Babati, wameshaweka kambi Manyara. Kwa mbali namuona kiboko ya madunduka kama ambavyo anavyoweza kujiita Godi Yanga, yeye anatamba, mwendo wake, tembea yake inadhihirisha kwamba Babati sasa hivi ni kijani na njano. Wananchi wapo hapo. Unashuka nini kwanza?
Nimeshangaa Tanzania kubwa sana.
Nini? Kwa nini?
Yale madini ndio yako kwenye mji huu? Yale madini yale ndio yaona pale.
Wewe madini yanakuhusu nini? Umefuata madini huko?
Naona nimeona kuna madini mengi sana. Hawa wamemaanisha. Young Dar es Salaam.
Hizi nongwa.
Bwana wewe hii umeelewa?
Hizi nongwa.
Hii kweli nimeielewa.
Hii ni kodi ya mkoa.
Huyu bwana
Nifungulie kodi, nifungulie.
alipoongelea madini, na maana madini yote yanayopatikana kwenye huu mji. Huyu jamaa ana akili sana. Huyu jamaa ana akili sana.
Madini gani?
Mimi kwa nilivyotafakari,
Madini gani?
huu mji umewekwa alama ile. Ile ni ishara nini? Njoo Hussein. Mimi nawapa challenge Young Z kidogo.
Lete maneno.
Wewe ukiwa kama mwandamizi mwamba.
Ndio.
Hii ni Manyara.
Yes.
Na pale kuna viashiria vya madini kwamba hapa kuna madini.
Yapo.
Wewe umeyaona hujayaona?
Yaani kama ndo umenisanua ndugu yangu. Sikujua kama ile ni ishara ya madini kabisa.
Kwani madini umeyaona hujayaona?
Wewe madini
Sijayaona, mimi ninachojua mkoa.
Hujaona madini toka uje?
Sijaona mkoa wa Manyara
Usai hujaona madini?
Useni njoo.
Mbona hiyo, mbona kodi ngumu sana kuifungua? Raimu nisaidie ndugu yangu.
Useni umekuja lini huku?
Mimi nimeingia leo asubuhi na Yangzi Taifa ya.
Leo asubuhi. Mpaka sasa hivi tunazungumzia na masaa kadhaa hivi.
Na kama masaa kama 6 hivi nadhani.
Umetembea? Umetembea?
Masaa 6 hujaona madini.
Uumbaji wa Mungu pia upo huku. Labda hicho ndo nachoweza kusema. Uumbaji wa Mungu na kwa macho ya kawaida tumeona.
Mkuu wa mkoa wa Manyara ni mwanamama eh?
Yeah.
Yale madini yanaashiria vitu vingi sana. Hongera sana kwenye mkoa wako na madini mengi. Mwandamizi, mimi nimefika jana.
Unajaribu kutaka kusema nini? Unajaribu kutaka kusema nini?
Tunakubaliana wote.
Mimi
Kisha jambo tunaondoka. Hamna mtu kubaki.
tunalala.
Hamna mtu kubaki.
Hatuna haraka.
Si hatuna haraka.
Sasa tunashinda hapo tunaondoka tunawahi.
Tulishachagua Yanga ndio starehe yetu.
Tunaondoka, majukumu mengine.
Yanga ndio starehe yetu.
Tulishachagua.
Yanga mechi kisha tunalala.
Hatunywi pombe na wala hatuvuti sigara.
Hatutaki radhi. Kwani tukimbize kimbize?
Atake razi. Unatukimbiza kati Master Rimu yupo kaka,
Tuna majukumu mengine.
Hatuna
katuwekea mazingira mazuri ya kukaa huku. Wewe unamjua Master Rimu kweli wewe?
siku
Hapa tupo na tutaendelea kuwepo. Hiyo ni ya uandamizi, madini yale pale.
Kwanza tumechelewa kuja.
Sawa bwana Godi, hii inaashiria kwamba tayari mmeshaitawala Babati. Yaani ule ugeni ambao pengine watu wangeuzungumza Yanga ni mgeni kule mkoani Manyara, ila nyinyi mnaonekana kama mpo nyumbani. Pengine hii inaenda kuwapa salamu gani zaidi Fountain Gate ambao ndio wenye eneo lao?
Ngoja kwanza, haya madini yanaitwaje? Haya Tanzania. Haya madini yale pale
Nionyeshe mimi. Ina maana hujawahi kupita pale daraja kubwa pale Kigamboni?
ya Tanzanite. Haya.
Inang'aa fulani hivi.
Hapa panang'aa sana. Manyara. Hongereni Manyara.
Na vivutio.
Zimetawala eh?
Unajua kuna vivutio vingi.
Vivutio vingi.
Achana na madini.
Mpaka akaekwa twiga.
Na vivutio.
Twiga unajua umeona twiga alivyojaa vile.
Twiga nao hapo.
Na twiga wapo.
Zailisa. Zailisa. Yaani lazima uzifungue hizo kodi.
Mimi huko sipo lakini mimi siingii.
Yaani unaona Zailisa yuko pale Manyara.
Unawekewa madini alafu unawekewa na twiga.
Na mama Zailisa kwamba madini haya yapo lakini yana aina ya Zailisa. Hatari sana.
Kuna madini, kuna vivutio.
Ulikuwa unasemaje kuhusu Fountain Gate?
Mmeitawala mji wa watu, mmeutawala Godi.
Yanga tunapoendaga sehemu yoyote ile. Sisi ni majiant. Kwa hiyo tukiwa Afrika Kusini, tukiwa Misri, tukiwa kokote Kongo, wapi tunatawala kwa sababu hii ni Yanga Afrika, imezaliwa kwa ajili ya bara hili na tuna enjoy mara zote tunapoenda sehemu yoyote kwenye Afrika. Sembuse hapa ndani. Hapa Yanga ndani hapa ni nyumbani kwake, kokote tunakwenda si ni nyumbani.
Mtalii wa ndani.
Na hata uwanja utapendeza na watu wa njano na kijani. Itakuwa ni Yanga tu ambayo itatawala uwanja ule. Kwa hiyo watu wa Fountain wajiandae kwamba wananchi wamefika na wenyewe wanaona hata mazingira yao. Walikuwa wanauza mishikaki 500 sasa hivi buku. Walikuwa wanauza chips 3000 sasa hivi
Wamepandisha bei.
Loji zilikuwa 15,000, sasa hizi zimefika 25,000.
5000.
Na madini yamepanda bei.
Nasikia wana loji zao mpaka za 5000 za 7,000 lakini zimekuwa 20,000 kwenda juu.
Sasa hivi tumetafuta mpaka 25,000 haipati.
Wamepandisha. Kwa hiyo wameona nguvu ya wananchi. Na hii mechi itakuwa ni siku ya Jumatatu. Lakini Jumatatu hiyo haitakuwa Jumatatu ya kawaida, itakuwa ni Jumatatu ya njano na kijani. Nataka tuwe ajira zote, watu wafanye biashara, sisi tu enjoy boli, Tukimaliza tukiwaachia mji wao, wanajua kuna heka heka zimeondoka.
Sawa bwana Godi, lakini wao wenyewe wanasema kwamba mmekuja kipindi kibaya, kipindi cha sherehe za Pasaka, na wao wana zawadi zenu za Pasaka. Pengine lolote linaweza likawakuta hapa.
Kwanza kama kuna kitu nawashukuru bodi ya ligi ni kuipanga hii mechi siku ya Pasaka.
Siku ya Pasaka.
Kaka, hata yale madini ambayo yako vijijini yataoga yatakuja mjini, yale madini.
Yatakuja mjini.
Kwa hiyo wajipange, wenye madini yao waambieni waandamizi wamefika kubeba madini.
Wakulima wanatoka shambani wanakuja hapa.
Sisi tumekuja kuchimba madini na kuondoka nayo. Kwa hiyo mechi imepangwa siku nzuri na wakati mzuri. Sikukuu ya Pasaka kuilia kwenye mkoa kama huu ambao una amani, una madini mengi, ni kiasi kwamba tutarudi na zawadi nyingi baada ya miezi 9 ijayo. Tutarudi na zawadi nyingi sana na familia zetu.
Kwa mara ya kwanza pengine tuseme Yanga ndo mnakuja kwenye mchezo wenu mkubwa wa kiushindani kama huu wa ligi kuu ndani ya uwanja wa Kwaraa. Nyie kwenu hii haijawapa ukakasi pengine ya kuona mchezo utawaletea utakuwa mgumu kinamna moja ama nyingine kwa upande wenu?
Kwa sababu kuna mtu alitoka hapa na alijitanabaisha kwamba yeye ni club kubwa, ana uwezo wa kushinda mechi popote. Akaja hapa akatuachia kumbukumbu ya Ladack Chasambi. Tunaamini hata sisi tutakuwa na mchezo mgumu, haiwezi kuwa rahisi. Na tuko mwishoni mwa ligi, kila mechi huwa inakuwa ngumu. Ndio maana wana Yanga tumeng'oka, pamoja na sikukuu tumeacha familia, tumeacha ndugu jamaa na marafiki kufurahi nao. Tumekuja kuipambania Yanga kwanza, tupate ushindi wa alama 3, alafu tukirudi mjini tutakula sikukuu. Si mashabiki wa Yanga bwana, sisi tukipata matokeo mazuri mechi yoyote kwetu ni sikukuu. Yaani si kwetu ni furaha, yani ndio siku yetu ya furaha, ni siku kubwa. Kwa hiyo wana Manyara, watu ambao wako mikoa ya karibu Singida, Singida nako kuna madini nao wakaribia hapa.
Ndio mkondo huo. Madini tunajua yanakuwa na mkondo.
Mkondo Arusha yana mkondo, Chuga, watoto wa Chuga, watoto wa Makonda, watoto wa Chuga wale
Madini huwa na mkondo. Kwa hiyo yametoka juu hivi yanatembea yakaenda mpaka Kondoa, mpaka Kondoa. Singida.
Vina mwisho hivyo Godi.
Kwa
waje hapa tusaidiane kutafuta alama 3.
alafu kilomita 150. Unajua kutoka Arusha kilomita 150.
Sio mbali, sio mbali.
Sasa huu umetoka Dar es Salaam kilomita 700 na ngapi?
Mwenyekiti yuko wapi Godi?
Mwenyekiti anakuja, tumekuja hapa tumekuja kumpokea mwenyekiti ujue. Tunaenda kuzindua tawi. Tawi moja kubwa kabisa hapa Manyara. Kwa hiyo tutampokea mwenyekiti, tutaenda pamoja, Watanzania waone nguvu ya afisa habari wa klabu ya Yanga na ukubwa wake. Yaani ile faini ambayo ametozwa kale ka milioni 5 kale kaka tunamaliza sisi wanachama na mashabiki.
Umekiitaje?
Kale ka milioni 5. Yaani kale ka milioni 5, kale kaela kadogo.
Kamilioni 5. Mbele ya Godi ama mbele ya Young Africa?
Yaani kale ka milioni 5. Sababu sisi yule akisema anatusemea sisi.
Ndio.
Na akitenda jambo lolote kwa ajili ya wanayanga, sisi wanayanga kama ni adhabu inatuhusu wote. Kama ni nini inatuhusu wote. Kwa hiyo adhabu mashabiki wa Yanga popote walipo. Mimi nikiwa kama mwenyekiti nitoa nafasi yangu kwa mashabiki wa Yanga waweze kuchangia michango yao, lakini tutakuwa na surprise ya kapu uwanjani. Kapu la Ali Shabani Kamwe. Hilo litapita uwanjani kuanzia VIP mpaka mzunguko. Hilo linapita kwa ajili ya kumchangia na kusovu hili tatizo la kamilioni 5. Hili tatizo kwa madunduko kule linaweza likawa tatizo kubwa. Muulizeni Dr. Mohamed Hamisi. Yaani ukitaka kujua milioni 5 nyingi muulizeni Dr. Mohamed Hamisi. Ila ukitaka kujua kamilioni 5 ni kadogo, waulize wanachama wa Yanga, buku, jelo, 200, 300 inakamilika.
Sawa bwana Godi.
Karibuni Kwala.
Sasa kwa mwenyeji haya bwana.
Bana, kuna zile samaki zao zinaitwaje?
Wamuulize yule mtoto. Perege.
Nini zile samaki?
Baadaye Godi bwana.
Baadaye.